Kama ilivyokuwa katika taratibu zetu mahujaji, kukumbushana lile lengo ambalo lililotuleta katika mji huu mtukufu. Bila shaka tumepeana miongozo mingi, ikiwepo katika semina zetu kuelezea kwa ujumla ibada hii ambayo hija tunayohiji sisi ni hija ya atamattu, ambayo bila shaka walillahi alhamdu tunamshukuru Allah kwa kutekeleza ibada ya umra. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa sana la kusema alhamdulillahi rabbil alamin wa alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimu salihat. Kwa hiyo kubwa kabisa, ndugu zangu mahujaji, kila kitu kina makusudio yake na kila kitu kina malengo yake. Bila shaka uwepo wetu sisi katika mji huu mtukufu ni fadhila kubwa sana za Allah tabaraka wa taala. Wallahi, kuna watu wana kila hali, wana kila nafasi, tena wenye kutuzidi sisi bikathirin, kwa mambo yote, lakini Allah tabaraka wa taala hajawapa tawfiq ya kufika katika maeneo haya matakatifu. Kwa hiyo hii ni fadhila za Allah tabaraka wa taala, anampa amtakaye. Nadhani inshallah hatutochukua muda mrefu sana kwa ajili, najua wengine wamesimama hapo. Naam, sahihi. Kwa hiyo hii ni fadhila ya Allah tabaraka wa taala, anampa amtakaye, na ndio maana lazima tupeane nasaha na tukumbushane. Baada ya kutekeleza ibada hii ya umra, walillahi alhamdu, jana pia imepatikana fursa ya kufanya ziara mbalimbali, na asilimia kubwa ya mahujaji wote wamekwenda na wamepata faida kubwa sana katika kuuelewa mji, kuelewa athari, kwa sababu Makka ni mambaul wahyi, yani ni sehemu na ni chanzo cha wahyi. Yani hii Qur'ani ambayo tunayoisoma imeteremka katika miji hii. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ni afdalul khalqi inda Allah, mbora wa viumbe mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hakuna kiumbe bora katika uso wa ardhi hii kuliko mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mcha Mungu anayemzidi mtume sallallahu alaihi wasallam, bali yeye mwenyewe alikuwa akisema inni la atqakum, mimi nakuzidini ucha Mungu. Lakini yeye Allah tabaraka wa taala ndio akamweka mtume mbele yetu sisi, kisha akatuamrisha tumwige, tumfuate. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju llaha wal yawmal akhir, al-aya, kwamba Allah tabaraka wa taala anasema kwa hakika amekuwa huyu Mtume Muhammad, nyinyi ni ruwadha njema, kigezo chema, muigeni Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfateni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naye sallallahu alaihi wasallam kwa kuelewa daraja yake akatuagiza, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada yenu. Na ibada inayokusudiwa katika hadithi hiyo ni ibada ya hija, kadhalika na umra. Kwa hiyo sisi tumekamilisha umra kama tulivyosema, na hivi sasa tupo katika kuendelea kupata fadhila mbalimbali, ikiwepo kuswali Masjid al-Harami ambayo ndani yake kuna daraja 100,000. Walillahi alhamdu, watu wengi kwa hakika wanajitahidi sana katika ibada, wengine hatuonani kabisa. Hii ni kheri kubwa, muda mwingi tutumie katika msikiti. Kuna moja ya mahujaji ananiambia hapa shafikisha juzu 10 sasa.
Akusudie kufanya khitma nzima katika Masjidul Harami na Madina kadhalika. Hayo ndio mambo yanayohitajika. Walikuwa wema waliotangulia, baadhi ya masahaba wakifika mji huu, basi lazima afanye khatma ya Qur'an, anasoma Masjidul Harami Maka na kadhalika Haramul Madani, msikiti wa mtukufu wa Madina, kwa sababu al-a'malu tudhaaf. Tuelewe kwamba uwepo wa hapa rakaa mbili unazoziswali katika mji huu daraja yake ni kubwa kuliko katika miji mingine. Kadhalika tupo katika masiku ambayo matakatifu. Haya masiku 10 haya ni masiku yenye ubora zaidi kuliko masiku yote, bali ulama wanasema michana hii ni bora zaidi na inazidi hata ya Ramadhani. Nayo ni kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya Ibn Abbas, ma min ayamin al-amalu salih fihim ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Qalu wala al-jihad fi sabilillah? Naam. Qala wala al-jihad fi sabilillah illa rajulun kharaja bimalihi wa nafsihi falam yarji' min dhalika bishay'in. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma min ayamin, hakuna masiku, hakuna michana iliyo bora zaidi, ambayo iliyo bora zaidi kuliko masiku haya 10 ambayo Allah ameyaapia, wal fajri wa layali ashr. Bali Mtume alivyosema mpaka sahaba akashtuka akasema, wala aljihadu fi sabilillah, hivi haya masiku yanazidi hata jihad? Mtume akasema naam, wala aljihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bimalihi wa nafsihi falam yarji bidhalika min shay'in, isipokuwa mtu aliyetoka katika njia ya Allah kwa mali yake na nafsi yake na hakurudi na chochote, yani mali yake imeteketea naye amekufa, huyo labda ndo atakuwa amezidi. Kwa nini masiku haya au kwa nini michana hii ni bora? Wanawazuoni wanasema kwamba liannahu tajtamiu fihi ummahati libadat, kwa sababu hii michana, yani kuanzia mwezi mosi ambayo hivi sasa tupo mwezi ngapi? 3, mpaka mwezi 10 zinakusanyika ummahati libadat, yani mama wa ibada. Imetajwa mama sababu mama ndo mafikio, mama ndo mlezi, yani zile mama wa ibada zote zinakusanyika katika haya masiku, ikiwepo yaumu Arafa, ile siku ya Arafa ni siku bora kuliko michana yote. Kadhalika kuna yaumu nahar, siku ya kuchinja, kuna yaumu tarwiya. Kwa hiyo hizo ni mama wa ibada. Na kadhalika asema Sheikh Ibn Hajar, ndani yake kuna sala, ndani yake kuna siyam, as-sadaqat, yani zile kheri zote watu wanatakiwa wazikimbilie. Kama kutoa sadaka, toa sana. Kama kufunga, funga sana. Japokuwa tunawashauri mahujaji wasifunge, kwa sababu ili wapate nguvu zaidi ya kufanyaje, ya kufanya ibada. Ndio maana sisi hata yaumu Arafa tufungi, tofauti na masiku mengineyo. Sheikh Ibn Hajar anasema wala yataatta fi ghairi, na hali hiyo huwezi zikakutana mama wa ibada katika miezi mingineyo. Kwa hiyo hili tukio la hija ni tukio adhimu sana, yani ni tukio ambalo lazima kila Muislamu aelewe kwamba mimi Allah tabaraka wa taala amenipa fadhila na amenichagua katika maisha yangu kupata tukio hili la kuwepo katika viwanja hivi kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Yani kuelewa kwamba yawezekana usilipate tena. Mimi na wewe, yawezekana kwamba kuwepo hapa na kufanya ibada hii ni fursa ambayo tusiipate tena katika maisha. Kwa hiyo lazima tuitumie vyema.
Tupunguze mambo mbalimbali, jawarat, mambo haya ya simu, ikiwezekana unapokwenda haram iache. Kwa hiyo pale utatafara katika adhkar, katika qiraatul Quran, as-salawat. Tulitaja hata zile sunna katika semina, kama mnakumbuka, masala ambayo mtu aweza akajenga nyumba peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imefundisha kwamba mja akiswali rakaa 12 kwa siku, basi banallahu lahu baitan fil janna. Akiswali rakaatai alfajr, rakaa mbili kabla ya swala ya alfajiri. Bila shaka mahujaji wengi mnaidiriki. Na katika taasisi hii na uwepo hapa, yani kuikosa hizi rakaa mbili kabla ya alfajiri, basi ni tuweza kusema labda ni msiba, labda mtu uwe umeshikika, umepigika, umechoka, lakini ni rakaa ambazo Mtume anasema rakaata alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Kwa hiyo tujitahidi haya masiku yaliyobaki tusikose rakaa mbili kabla ya sala alfajiri. Mtume akasema wa arba'a rakaati qabla adh-dhuhr, rakaa nne kabla adh-dhuhr, unasali rakaa mbili unatoa salamu, kisha unasali rakaa mbili tena unatoa salamu. Zinakuwa ngapi hizo? Sita. Wa rak'atayn ba'daha, na rakaa mbili zinazoswaliwa baada dhuhur zinakuwa ngapi? Nane. Wa rak'atayn ba'da salati al-maghrib zinakuwa ngapi? Wa rak'atayn ba'da salati al-isha zinakuwa 12. Mtume anasema hizi ni rawatib ambazo mtu akizisimamia basi Allah anamjengea nyumba peponi. Kwa hiyo ni fadhila juu ya fadhila, na ndio maana mahujaji baada ya kutekeleza hizi ibada mtu anasamehewa, anakuwa kama vile amezaliwa kutoka tumboni mwa mama yake. Si jambo dogo, yani lazima jiddi wal ijtihad, lazima zifanyike jitihada. Man talaba al-ula sahila layali, Imam Shafi anasema mwenye kutaka utukufu lazima akeshe. Kwa hiyo tujitahidi kuendea vitu kama hivi. Kadhalika qiraatul Quran, usikose kwa uchache basi angalau wale ambao wanaifahamu Qur'ani vizuri hata juzu moja, yani isipite kabisa haujafungua hata Qur'ani kusoma. Qur'ani ni nuru, aya moja unapata thawabu 10. Bali Mtume anasema la aqulu alif lam mim harf, bal alifun harf wal lamun harf wal mimun harf. Ukisoma tu alif lam mim hapa, Mtume anasema sisemi kwamba umesoma herufi moja, hizi ni herufi tatu na kila herufi thawabu 10. Kwa hiyo ukisema alif lam mim unapata thawabu 30. Sikwambii kwa yule ambaye amesoma juzu nzima. Kwa hiyo kadhalika tukimbilie haya mambo ya kheri, lakini tukijiandaa hasa katika siku ya Ijumaa ambayo ndio itakuwa yaumu tarwiya, ndiyo mwezi 8 ambayo ndiyo siku hasa inaanza hija. Hakika wengi katika mahujaji wamekuwa wakiniuliza na wakiwauliza viongozi wenzangu masala yani haswa ile raghaba ya kwenda umra na kwenda Tan'imu Masjid Aisha kwa ajili ya kumfanyia umra mzee au nani. Hatusemi, hatukatazi, kwa sababu hilo jambo wametaja wanawavyuoni, lakini tunapendelea zaidi ikiwezekana watu wafanye subra mpaka pale baada ya kutekeleza ibada ya hija, kwa sababu hiyo ibada ya hija ndio hasa tuliyoiijia. Kwa hiyo hatusemi ni vibaya au kweli watu wana raghba sana, lakini tuelewe kwamba tukitekeleza tayari ibada ya hija unakuwa murtah. Yawezekana utachoka sana, jua lenyewe tayari ni kali, ndio nasikia hata sauti zinakauka na mambo mbalimbali. Kwa hiyo tunapojiandaa hasa kwa ajili ya kukamilisha kutekeleza ibada ya hija ambayo mwezi 8 inaanza, Tutahirimia hapa katika hoteli yetu, tutavaa ihram na tutakuwa katika nini? An-nusuk. Lakini kikubwa zaidi, kila mmoja wetu ajitahidi kufata ile miiko. Kwa nini asili ya kusema hivi? Kwa sababu tayari hapa mahujaji wengi pia kulikuwa kuna baadhi ya changamoto. Kuna ambao baada ya kufika tukaenda katika haram tukatekeleza umra, alhamdulillah, tuweza kusema 90% mahujaji wetu wote mmekamilisha umra kwa utaratibu, lakini kuna wengine wamepata changamoto. Ina maana kwamba tayari mtu akishapata changamoto, hajatekeleza sa'i, hajatekeleza tawafu vizuri, bado unatakiwa uwepo katika ihram. Yani tuchukulie toka ile tuliyofika hapa, kama haujatekeleza matendo ya umra, ulitakiwa bado uwe katika ihram. Haukutakiwa kunyoa nywele, haukutakiwa kukata kucha, haukutakiwa kujitia mafuta uzuri, kwa kuwa hii ibada ina nidhamu kamili. Kwa hiyo tuulizane, na wapo iliyotokea changamoto hiyo, lakini walillahi alhamdu, mpaka jana naona kuna watu wamekwisha kamilisha kabisa. Kwa hiyo hili ndio lililo kubwa tulilolijia, tutekeleze kama vile tulivyopewa mafundisho, na ndiyo ibada yenyewe. Kwa hiyo tusubirie hayo masiku ya tarwiya na tutahirimia na kwa ajili ya kuelekea Mina, ambayo uwepo wa Mina hiyo mwezi 8 ni sunna. Tutakuwepo pale mpaka asubuhi tukipunguza zile swala, kisha baada ya hapo tutaelekea Arafa ambayo itakuwa ni Jumamosi, ambayo ni siku adhim. Walillahi alhamdu, jana pia wengi mmekwenda kuiona Arafa ile viwanja vyake jinsi vilivyo, kwa kuwa wewe naam, mandhari yake ina maana kwamba tayari ile yaumu Arafa mahujaji watafikishwa katika sehemu yao katika hema, lakini kwa ajili jana mmeangalia ile mandhari yake, basi ndo mmeona ule ukubwa wa Arafa ambayo ni siku adhim, ndio hija yenyewe, alhaju Arafa. Watu wajiandae katika ibada, watu wajiandae. Unajua watu mara nyingi maandalizi mengi watu wanafanya kwa ajili ya mambo ya kidunia. Mtu akiwa anaandaa shamba lake anakuwa amejiandaa vizuri kabisa, asikosee ili apate natija nzuri. Kadhalik ibada sasa hii na nyinginezo min babi aula, yani ina maana lazima tujiandae katika siku hiyo adhim, katika kuelewa kwamba mimi ndiyo siku yenyewe ya haji, alhaju Arafa. Katika ibada ile tutakuwepo pale mpaka jua litakapo zama. Tutakusanya swala pale dhuhur pamoja na al-asr kwa adhana moja. Kadhalika mpaka jua likishazama ndiyo tutaelekea Muzdalifa. Kwa hiyo ni masiku ambayo ni masiku adhimu kabisa, baada ya Allah ametaja ile ni mimiminiko, ina maana watu ni wengi mno, watu bado wanakuja haram, na hata huu wingi tunaoona bado hapa. Kishafika mwezi 7 tayari watu ni wengi, na wote wanaokuja kutekeleza ibada hii, na wote wameitikia wito wa Allah tabaraka wa taala. Yaumul ashir, lailatul ashir au lailatul nahar, usiku wa mwezi 10 tutakuwepo Muzdalifa mpaka alfajiri yake. Tukishaswali alfajiri pale tunaelekea Mina Jamarat kwa ajili ya kurembea vile vijiwe 7, na pale tutaokota vijiwe, na idadi ya vijiwe vyote walillahi alhamdu ni 70. Nafikiri tunakumbuka hilo. Kwa hiyo ile yaumun nahar tutarembea vijiwe vingapi? 7. Kisha baada ya hapo tutarejea katika makazi, na wale ambao wenye nguvu waweza wakaelekea wakaja Makka kwa ajili ya kutekeleza tawafu al-ifadha na sa'i yake na kunyoa, kisha Wanatakiwa warudi Mina masiku yale ya at-tashriq ambao ni katika wajibatu al-hajj, ayamu at-tashriq, ayamu al-akli wash-shurbi wa dhikrillahi tabaraka wa taala. Ni masiku ya kula na kunywa na kumtaja Allah. Kwa hiyo tutakuwepo pale kwa muda wa siku 2 au 3. Nafikiri injinia atatolea mwongozo vizuri kiongozi wetu, kwa kuwa ruksa imetolewa na Uislamu. Uwepo pale Mina siku, yani mwezi 11 au mwezi 12 au kukamilisha mwezi 13 na kurejea hapa. Kama tutakuwa tuna siku 2 tu au siku 3, tutakuwa tumeelekea Maka baada ya kukamilisha Madina, baada ya kukamilisha tawaf al-ifadha pamoja na tawaf al-wada'i, yani ya kuaga kwa wale ambao watakuwa hawajafanya. Kwa hiyo inshallah nadhani huu ni mukhtasar, na hizi darsa lengo ni kuamshana na kukumbushana, kuzinduana ili tuweze kuitekeleza ibada hii kwa ufanisi kabisa bila kupatikana mapungufu. Kwa hiyo hilo tulichukulie uzito na tuchukulie kwamba ndio ambalo limetuleta. Wale wanaofanya itikafu Masjid al-Haram, hani allahum, hongera sana, kwa sababu wameelewa kwamba kwa nini nipo hapa, kwa sababu sisi tunaelewa kila mmoja ana harakati zake hapa. Kuna walimu, kuna wafanyabiashara, kuna wakulima. Kule uwezo ukapata fursa kama hii, alaysa kadhalik? Nafikiri hali hiyo ni maarufu, au tuna fursa kama hii? Hakuna. Kwa hiyo sasa tujipinde barabara, yani ikiwezekana kupunguza usingizi, punguza. Ikiwezekana kupunguza uzito wa kula, punguza chochote kile. Au pia ikiwezekana kula sana ili upate nguvu ya ibada, yani ili upate ile uchangamfu kwa ajili ya kutekeleza ibada hii. Naomba niishie hapa insha Allah taala. Wapo maustadhi, yupo ustadhi hapo Musaddiq, na katika taasisi yetu yupo Sheikh Abu Fathia. Huyu ni mudir wa Markaz Ibn Uthaymeen. Yeye ni shekhe kwa wale watu wa Dodoma, nafikiri watamuelewa vizuri. Anayo markazi yake pale Hazina, karibia gorofa 3. Ana markazi vijana wanahifadhi Qur'ani pale. Watu tena wake kwa waume. Kwa hiyo na imani wale mahujaji wa Dodoma hapa ni vizuri wapate fursa. Kuna darasa ya wakina mama pale, maana inafahamika wakina mama wapo nyuma sana, haswa katika mambo ya dini, lakini pale wapo mabinti pia wa Kiislamu wanahifadhi Qur'ani tena bodi. Kwa hiyo na hii ibada ndio huleta raghba zaidi. Kama hujasoma Qur'ani, basi ukirudi we mwenyewe utaona mimi nina umuhimu wa kusoma Qur'ani, na umuhimu wa kusoma lugha al-Arabia, na umuhimu wa kuielewa dini yangu ziada na ziada. Kwa hiyo tutengene muda wetu kwa ajili ya kuisoma dini angalau kwa wiki mara moja. Mbona tunatenga mambo yetu mbalimbali kwa ajili ya dunia yetu? Kwa hiyo tutengene muda wetu tuisome dini yetu, tuielewe, ambayo ndani yake kuna kheri kubwa. Au chukulie mtu mathalani labda hajui kusoma hata matni ya Qur'an, yani akifungua Qur'ani aona pengine imechoro michoro tu kama maandishi ya Kichina. Ukichukua gazeti la Kichina la Kihindi unaona huelewi. Sasa kwa Qur'ani hiyo ni msiba na ni aibu kubwa, na mtu inawezekana kabisa katika utu uzima akaisoma Qur'ani akaelewa vizuri kabisa, bali na akawa ni mwalimu wa hiyo Qur'ani. Kwa hiyo tusomeni dini yetu, tuwapeleke pia watoto wetu wakasome dini, ili tuwache watoto wema watakaotuombea, watakaokuja hapa. Nyinyi kama hivi ni watoto wema. Kwa nini nitasema mtoto anaweza akisema mbona ustadhi anatuita watoto sisi wazee? Kuna ambao wamekuja kuwaijia wazazi wao. Kwa hiyo huyu ni mtoto, sio amekuja kumwijia mama yake, kwa sababu mama alikuandaa. Kwa hiyo na sisi tuwaandae watoto wetu ili waje kutuombea kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inshallah nafikiri sasa 3:30 Kuna ziada engineer na viongozi wengine wanawake, au kuna istifsar, yani kuna mulahadha wowote, basi tufahamishane ili tutumie muda mfupi watu waende kuelekea katika ibada zao mbalimbali. Na kuna wengine ndugu zetu wamesimama hapa ambalo tunaomba radhi kutokana na udogo wa eneo hili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Mohamed Ali Saidi, ni mkazi wa Kigamboni. Alhamdulillah bana. Na maswali, swali la kwanza lilikuwa naomba urejee ile concept ya vijiwe 70 inakuwa vipi ili tukumbuke vizuri. La kwanza. La pili, umesema kwamba kuna watu ambao watatangulia baada ya zile siku mbili kuja kufanya matendo huko ya haji. Sasa je, ninauliza kama taasisi imeandaa mpangilio kwa wale ambao watatangulia na wale ambao wataakhirisha.
Naam.
Alafu la tatu ilikuwa ni tumeanza kuhisi, mfano mimi binafsi nimeanza kuhisi maumivu ya viungo. Sasa nilikuwa nauliza kama je, kuna utaratibu ambao mtu anatakiwa afanye ili kupunguza machofu haya.
Naam. Naam, alhamdulillah. Nadhani kuna maswali matatu, mawili ni ya kwangu mimi na moja ni la daktari. Naam. Kwanza kabisa, yani namna ya kutumia vile vijiwe 70. Siku ya ile tukianzia pale Muzdalifa, ambayo uwepo pale ni katika mambo ya wajibatu alhajj. Kwa hiyo tutaokota vile vijiwe, ima kuokota idadi yote, na mara nyingi kwa ajili ya wepesi, lakini mara nyingi utaratibu pale huwa ni kuokota vijiwe 7, alafu vingine vinaokotwa Mina. Lakini kwa sababu ni sehemu ambayo imeandaliwa vizuri, yani vile vijiwe ni vingi na mahujaji wote hawa kwa mamilioni, kila mmoja atapata vile vijiwe, wala hakuna wasiwasi wowote. Kwa hiyo baada ya kuamka ile alfajiri, tutasali alfajiri pale Muzdalifa. Kwa hiyo utakuwepo mmiminiko sasa, mahujaji wote wanaelekea Jamarat kwa ajili ya kulembea lile jiwe kubwa, ambayo sote siku hiyo tutarembea vijiwe vingapi? 7, katika Jamarat la Aqaba, lile guzo kubwa ambayo liliopo katika mwelekeo wa Makka. Kwa hiyo baada ya hapo tutarejea Mina, na ndio wengi wetu zaidi kwa sababu bila shaka inakuwa kuna mchoko wa hali ya juu, watu watanyoa pamoja na kubadilisha ihram, na hapo viongozi wetu watakuwa wameelekea kwa ajili ya kutuwakilisha katika mambo ya kuchinja. Mwezi 11 ambao ndio sasa masiku ya tashriq. Mwezi 11 unaitwa masiku ya tashriq kwa sababu sahaba walikuwa wakichinja wale wanyama, basi zile nyama zinaanikwa katika jua. Hakuna, hazikuwepo teknoloji za mambo ya mafriza na nini, kwa zile nyama zinaanikwa katika jua. Mwezi 11 ikifika wakati zawali, jua linapopinduka kuendea muda wa adhuhur, kwa hiyo tutaondoka katika mahema yetu Mina, tunaelekea pale katika jisri, lile daraja la Jamarat. Kwa hiyo pale tutarembea hali ya kuwa na vijiwe 21. Kwa hiyo siku hiyo tutapiga guzo ngapi? Tatu. Guzo la kwanza ambalo ni as-sughra dogo, alafu la katikati alwusta. Guzo la kwanza vijiwe 7. Tunaelekea kibla, tunamuomba Allah. Tulitaja ambapo sehemu 6 kwamba mtu asizikose katika kuomba dua. Nafikiri mnakumbuka. Hii tutatoa mtihani mmoja tuelezee hapo. Kwa hiyo nguzo la kwanza unapiga vijiwe 6, vijiwe 7, kisha unaelekea kibla, unaomba dua, sehemu ambayo dua zinapokelewa. Kisha tunaenda katika guzo la pili. Viongozi tupo wengi mashallah, tutajitahidi kila watu kuwa pamoja au na wale wa nyuma takuwepo, yani kitu cha muhimu, ili mradi tuwepo pale Mahujaji wote, ili tusije kupata kesi tena, ustadhi, nimepiga vijiwe vitatu au vinne. Guzo la pili vijiwe saba pia tunaelekea kibla, tunapiga dua. Guzo la tatu tunarembea vijiwe saba ambalo ndio lile Jamaratul Aqaba ambalo tulilipiga ile yaumun nahar, vijiwe saba. Kisha baada ya hapo usome dua yoyote, unazunguruka kulia kwa ajili ya kurudi huku Mina. Kwa hiyo hivyo vijiwe 21 na vile saba 28. Kwa hiyo mwezi 12 pale pia tutarembea vijiwe 21. Kadhalika tulisema kwa wale ambao wazee wetu hawatopewa taklifu ya kwenda kule, wagonjwa. Kwa hiyo kila mmoja ambaye anaruhusiwa kumchukulia mgonjwa mmoja. Tena hata jana tu mashallah, mmoja kaniambia mimi ustadhi, afya yangu mgogoro, kwa nikamwambia inshallah nitaenda kukupigia mimi. Kwa hiyo inachotakikana wewe unarembea vijiwe vyako vile saba, alafu unarembea vya yule mwingine, na lazima viingie katika ile jisri, eneo hasa ya daraja pale, na maana zikianguka chini ile haihesabiwi, unairudia tena. Kwa hiyo ukichukua ziada kidogo si mbaya. Kwa hiyo tutapiga tena vijiwe 21 katika ule mwezi 12 katika utaratibu ule ule, guzo la kwanza saba, guzo la pili saba, na katika hizo guzo mbili unaomba dua, guzo la tatu saba, kisha hapo unaondoka zako. Na wala tusiathirike na mazingira, sisi tufuate yale ambayo tuliyofundishwa na ndiyo mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo itakuwa jumla 49. Kwa hiyo sasa tukikaa na ile siku ya tatu, na hili nitakujibu pia, yani tutaweza kwa lile swali lako la pili kwamba ile tukikaa siku ya tatu pia tutarembea tena vijiwe saba. Kwa hiyo inakuwa jumla
70.
vijiwe 21. Kwa hiyo inakuwa 70.
Inakuwa 70.
Sasa ima tukiondoka mwezi 12 pale, vile vijiwe 21 vyenyewe hatutorembea, na hiyo ni ruksa ambayo imetolewa na Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani al-Karim. Umeelewa? Kwa hiyo tunaruhusiwa kukaa sisi Mina mwezi 11 na mwezi 12, yani katika yale masiku ya tashriq, kisha tukaondoka kurudi Makka. Lakini ile mwezi 12 tukikusudia kuondoka Makka, kuondoka kule Jamarat kurudi Makka, tunatakiwa tuondoke kabla jua kuzama. Lakini tukiwepo pale paka jua likazama, itabidi tukae tena na mwezi 13, au labda lile jua lizame, tupo katika harakati za kujiandaa kurudi. Kwa hiyo ina maana hilo tumezuiwa na kitu ambacho cha maandalizi ya safari. Kwa hiyo hakuna wasiwasi. Nadhani hili nitakuwa nimekujibu na swali la pili ambalo ulilouliza, itakuwa imeeleweka. Ila swali la tatu ni jambo la daktari. Sasa hilo
Utaratibu.
kaifia, utaratibu wa kuja huku yani baada ya kumaliza sasa zile harakati za kukamilisha kurembea vile vijiwe, basi mahujaji wote ina maana tutakuja Makka.
Mwezi 10. Yaani wale wa pili wa mwanzo.
Mwezi 10
Naam.
Je, kuna utaratibu?
kuja huku.
Naam, yani ile siku sasa ya Eid, yani yaumu nahar, siku ya kuchinja. Utaratibu kwa mahujaji wetu wengi kwa hakika siku hiyo hawaji huku, ila isipokuwa ni wachache wale ambao wenye nguvu. Tulikuwa tuna baadhi ya viongozi wetu ambao moja kwa moja baada ya kurembea vile vijiwe saba, basi moja kwa moja wanakuja Maka kwa ajili ya nini? Ya tawaf al-ifadha na sa'i na kunyoa. Lakini utaratibu pia kauliza kama wa taasisi. Taasisi kwa hakika utaratibu ambao kwa mahujaji wengi na kulinda maslahi ya machovu na wazee. Basi sisi Makka tena tutakuja baada ya kumaliza kurembea vile vijiwe, lakini haikataliwi, haswa kwa wale ambao wenye nguvu, wenye nashat. Kuna mahujaji hapa wamekwisha hiji, baada ya kurembea vile vijiwe saba, moja kwa moja lile Jamaratul Aqaba lipo katika mwelekeo wa Maka, yani unachukua ile njia moja kwa moja, na mahujaji wanakuwa ni wengi sana, wanakuja hapa Maka, unatufu, unanyoa nywele zako na kufanya sa'i, unanyoa nywele, kisha unakuwa sasa umefunguka katika ihramu yote. Lakini kama hujafanya tawafu al-ifadha, kwa wale ambao tutakokuwa Mina, tutakuwa tumefunguka yani sehemu na sehemu tunakuwa bado hatujafunguka, lakini tutahalalika na mambo yote isipokuwa mambo ya ndoa ya mke na mume, ila tukikamilisha kuja hapa na kufanya tawafu al-ifadha, mtu anakuwa amefunguka mfunguko uliokuwa kamili, yani amekwisha kamilisha kila kitu. Hapa itabakia tu yeye tawafu ya kuaga. Naam.